Kwa wale mliomisi kumuona Zuchu jamani, mke halali wa Diamond Platnumz, usingizi wa Diamond Platnumz, basi ni huyu hapa. Na ni kweli ni muda mrefu kweli kweli Zuchu hatujamuona kwenye mitandao ya kijamii, muonekano mpya ama picha zake of course, kutokana na mambo mbalimbali yaliyokuwa yakiendelea, lakini kwa sasa kwa kuwa hali ni shwari, basi wasanii wengi wameanza kuchangamka changamka. Na hizi hapa ni picha mpya za bibie Zuchu, lakini pia akiwa na muonekano mzuri kweli kweli, ati alikuwa ana perform kwenye harusi fulani hivi aliyoalikwa. Sasa kuna vazi fulani ambalo amelivaa, lakini pia kuna ka video fulani aliko kaposti. Hapo ndipo watu wakaishiwa pozi, wakaishiwa maneno, wakasema da, alafu tuone wale wanaosema eti mke wa Nasibu ni mbaya ama Zuchu ni mbaya. Alafu sasa alivyowapiga watu pabaya ni kwamba ameamua sasa kupiga hizo picha na zawadi alizoletewa na mume wake ambaye ni Diamond Platnumz. Utakumbuka nilikusogezea story hapa kukuambia kwamba yes, Zuchu ameletewa zawadi na Diamond Platnumz, lakini Zuchu hakumpatia, yani Diamond hakumpatia zawadi tu Zuchu, aliipatia familia yake nzima, wakiwemo mama zake wadogo, yule mama yule Bishani ambaye ni mama yake Romi, lakini pia kuna watu wengine, watoto wa Esma na Asma na Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond, naye pia alipatiwa simu na vitu vingine vya thamani. Lakini Zuchu kwa nafasi ya kipekee kabisa na kwa kufurahi zaidi aliweza kumshukuru mume wake Diamond Platnumz kwa kumpatia zawadi ambazo kuna pete fulani vya alikuwa aiwishi, ndio hiyo aveshwe kwenye ndoa yake, lakini kwa bahati mbaya kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wao kwa kipindi kile hawakuweza kuipata. Kwa hiyo Diamond alivyotoka Dubai ama alivyorudi kutoka Dubai, ikabidi aweze kumletea hizo zawadi mke wake aweze kufurahi. Na Zuchu kweli alifurahi kwa sababu ukiachana na hiyo pete pia kapewa saa, kapewa Helen, kapewa vitu mbali mbali ambavyo ukijaribu kuvitazama kwenye hiyo video pia unakutana nazo. Yani na kipete chake anatulingishia kabisa pete yake ya ndoa, bana, ameivaa mwenyewe pamoja na saa, yani inapendeza sana upewe kitu ukifurahia ama ukipende, alafu da unakuwa unajiuliza hivi nitavaa lini. Kwa hiyo ameona basi aweze kuzivaa hizo na aweze kupiga makeup yake hapo, atuonyeshe kwamba naye pia hajachoka. Kiukweli Zuchu amependeza, ila haya ni macho yangu, sijui kwa upande wa macho yako wewe utamuonaje, lakini ndio hivi alivyo bibie Zuchu akiwa na muonekano huu, na watu wengi sana wameweza kucomment hapa, licha ya kwamba yaliweza tu kushare hii video mara ya kwanza alafu hakuandika comment yoyote, I mean hakuandika caption yoyote, lakini baadaye alikuja kushare picha mbalimbali ambazo kupitia hizi picha sasa ndo akaweka caption hapo. Yes, akaweka tu kwa wale watu ambao wamemvalisha. Lakini ukienda kwenye Good People Gang wa ile page ambayo inaposti sana picha za Zuchu, iliandika kwamba ni muonekano wa bibi Zuchu akiwa na ajiandaa kwenda kwenye harusi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo huyu ni Zuchu jamani. Yes, ni Zuchu akiwa na pete yake hapo mpya kabisa ya ndoa. Watu wengi sana waliweza kucomment yale makopa kuonesha kwamba yani wamependa muonekano wa bibi Zuchu. Wengine wanasema wa Mondi, unaona. Lakini mwingine amecomment akasema Zuhura, mwingine akaandika hapa extremely beautiful and classy, unaona. Lakini mwingine amecomment akasema mpenzi wangu wa zamani Zuchu, umejua kuniliza kwa kweli. Huku mwingine akiwa ameandika nimependa sana hii posti, kuna kitu cha kipekee nimeshare. Ehe, yani kwamba yeye kwa upande wake amependa sana hii posti, ndicho kitu ambacho amekiandika hapa kwenye hizi comment. Lakini ukienda kwenye upande wa picha hizi ambazo Zuchu ameweza kuzishare, ameshare picha mbalimbali pia. Yes, akiwa na vazi hili hapa ambalo ni lingine sasa ukiachana lile la kwanza. Licha ya kwamba pete pamoja na vingine vyote ameendelea kuvivaa, kasoro nguo ndo amebadilisha. Ni picha zinazomuonyesha akiwa mrembo kweli kweli. Watu wengi sana walikuja hapa na kucomment vile vile. Ehe, kucomment kuusifia urembo wake, unaona, kuusifia uzuri wake hivyo yani. Ehe, lakini mwingine aliandika hapo usingizi wa domo, yani kwamba huo ndo usingizi wa Diamond Platnumz, yani huo ndo usingizi wa Zuchu. Of course tulimisi sana Zuchu kwenye picha hizi, kwenye picha zake mpya kabisa. Na hapa tunachokisubiri tena ni kitu kingine, yes, kwamba ile picha za pamoja akiwa na Diamond Platnumz, yani akiwa na Diamond Platnumz. Wengi wamemsifia kweli kweli. Najua kitu ile kikimisi kukiona kwa muda mrefu alafu siku ukaja ukakiona.
Yes, the way inavyokuwa na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo huyu ni bibi Zuchu jamani, akiwa na muonekano wake huu hapa. Lakini vile vile akiwa amepiga vile vitu ambavyo mume wake Diamond Platnumz aliweza kumpatia kwa siku za hivi karibuni kama zawadi kutokea kule nchini Dubai. Na Zuchu aliweza kumshukuru mume wake. Yes, alimshukuru akamwambia nashukuru sana mume wangu kwa kunipatia hizi seti za dhahabu bana pamoja na silver. Unaona, yani kwamba yani na almasi kwa kwake yeye yani amependa sana, yani amemshukuru sana kwa sababu hiyo pete aliyoletewa alihitaji kipindi kile cha ndoa kama iwe pete yake ya ndoa, lakini hakuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo amezidi kumwombea riziki, amezidi kumwombea baraka, na ndicho kile kile ambacho pia amekifanya Diamond Platnumz kwa familia yake yote. Nimeona kwenye zile posti ambazo Mama Dangote amezishare kupitia Instagram page yake akisema akimshukuru Diamond Platnumz kwa kuikumbuka familia kwa mazawadi, ambapo Diamond amesema kila seti imegharimu milioni 14 mpaka 15. Wanafamilia wako wangapi? Alafu kila seti milioni 14 mpaka 15. Alafu baadaye mje muulize kwamba huyu, alafu baadaye mje kusema Freemason. Hizo baraka alizoshushiwa hapo. Bana. Lakini kwenye ile video pale kwa Diamond Platnumz watu walikuwa wanasema mbona kama Zuchu hayupo? Mbona kama Zuchu hayupo hapo watu wanapopewa zawadi? Kumbe Zuchu alikuwa zake mwenyewe tu. Yes, alikuwa zake nyumbani kwake, pengine amepewa zawadi kipekee kabisa. Unafahamu mke. Yes, kwa hiyo kama ni mke, kwa hiyo kuna namna tu hawezi akapewa vile vile kama ambavyo wengine wanazipewa. Wa WCB pia wameweza kushare ama kumpost Zuchu. Yes. Hizi picha ama hizi posti mpya ambazo Zuchu ameweza kuzishare. Kwa wale ambao mlimisi Zuchu jamani, mna kipi cha kumwambia hapa kutokana na huu muonekano wake mpya, kutokana na hii makeup yake? Kuna watu wanasemaje Zuchu hanaga damu ya nguo, Zuchu makeup haimkai, Zuchu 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 anapendeza kuwa natural, Zuchu nini? Haya, huyo hapa neno moja kwake, mke halali wa Naseeb. Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia.